Kwa upande wa walimu niambie kwamba hii sasa ni fursa ya kuwafanya kwamba kupitia ujasiriamali huu sasa ambao watajifunza hapa itawasaidia kwamba wakati wakiwa kazini watakuwa na mikakati ya ujasiriamali, lakini baada ya kazini watakuwa wameshajenga uwezo wa kutosha sana wa kufanya shughuli za kibiashara ambao mwisho wa siku ni kwamba watasaidia katika upataji wa kipato na kuhakikisha maisha yao yanaendelea. Kwanza ni kweli ni changamoto na si nani maeneo mbalimbali katika Tanzania yetu hii. Ndio maana utakuta mikoa mingine ina changamoto sana walimu, kwa sababu wengine wanakimbia katika baadhi ya mikoa kwenda katika sehemu zingine ambapo huduma nyingi zinapatikana. Lakini kwa Kisarawe tumeendelea kujitahidi kufanya huduma. Kwa mfano hivi karibuni tunakumbuka zamani tulikotoka ni kwamba tulikuwa na hospitali ya wilaya pekee yake inafanya huduma ya upasuaji. Lakini jambo la kwanza tukalifanya, tumeiboresha hospitali yetu ya wilaya, imekuwa ni ya kisasa zaidi. Hata magonjwa yale ya dharura mtu anapata huduma pale, lakini magonjwa ya kina mama huduma iko ya kutosha pale. Lakini tukaamua sasa kule vijijini kuweka huduma hizi. Leo hivi wilaya ya Kisarawe inakuwa ni hospitali wilaya ya mfano ambayo ina vituo vya afya kadhaa.
Walimu wakipata elimu hasa ya afya ya akili, maanake wataweza kujigundua ni kwa kiasi gani wanapitia hiyo hali ya ukosefu kidogo wa matatizo ya akili. Lakini pia tumepata pia elimu ya ujasiriamali. Sasa hivi walimu wengi wanajikita kwenye mikopo, wanakuwa wanakopa benki mbalimbali, na kama tunavyojua mwalimu anapokuwa kwenye madeni mengi, hata ufanyaji wake wa kazi unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo hii kozi ya ujasiriamali itawatoa hatua moja kuwapeleka katika hatua nyingine na itawaongezea kipato.
Tunaamini kutokana na mafunzo haya yatatusaidia sisi kama walimu kufanya kazi comfortably, kwa uhuru, tukijiamini, lakini pia tukiwa na vipato ambavyo vinatusaidia kuweza kutekeleza yale majukumu yetu kwa urahisi. Na zaidi sana ni washukuru tena wa chama cha walimu ambao ndio hasa waliobeba haya maandalizi, makongamano, lakini pia kutuhamasisha sisi walimu. Wengine wanatoka mbali lakini wamehamasika kuja kwa nauli zao, kwa muda wao. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kutukumbuka walimu wanawake, ili na sisi tuendelee kupata mafunzo.
Kwa hiyo tumegundua moja ya matatizo ni afya ya akili. Kwa hiyo tukaomba wataalamu wa saikolojia na afya ya akili waje wazungumze na walimu hawa ili tuweze kuwakanseli, ili wakiweza kutulia, wakiwa na utulivu watatenda kazi vizuri. Nasi kama chama cha walimu tutapunguza ule mzigo wa ushauri kwa wanachama wetu. Lakini la pili ni hiki kipato kidogo. Walimu wengi hawaipendi kazi kwa sababu wanaona kazi hawaisaidii. Lakini ukiangalia basic salary yake ni kubwa, anachokipokea ni kidogo kwa sababu ya mikopo. Mbali ya mikopo hatuna chanzo kingine cha mshahara. Kwa hiyo tumeita hawa wataalamu vile vile wa uchumi na uwekezaji ili waweze kutupa elimu ya ujasiriamali, walimu hawa waweze kutimiza wajibu lakini kujiongezea kipato.
Tupokee milioni 80. Milioni 80 ambayo ni kwa ajili ya mafunzo tu ya walimu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo serikali nayo imekuwa mbali na kuwekeza zaidi kwenye miundombinu, kuweka mazingira bora ya upatikanaji wa elimu kwa watoto na wanafunzi na walimu kufundisha, lakini pia imekuwa ikielekeza fedha kuwatengeneza zaidi, kuwajenga zaidi walimu wetu ili waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini baada ya muda tutakuwa Kisarawe ya sasa hivi itakuwa Kisarawe ya tofauti, na tutakuwa na katika kiwango kikubwa sana kwenye upande wa elimu. Kwa hiyo niwape moyo walimu, changamoto zilizopo zinajulikana, tunazifahamu vizuri sana, na kama serikali tumekuwa tukizifanyia kazi moja baada ya nyingine.